Bare Matinyi.
Okay.
Hello mheshimiwa, habari yako?
Mzuri tu, habari za jioni.
Salama kabisa. Habari za majukumu?
Ni nzuri tu Mary.
Sisi tuko hapa
Actually nadhani anajua anaongea na producer Mary Mwakibete, inabidi umwambie kwamba wewe ni yule mtangazaji wetu Kimi.
yeah. Sisi ni Team Bantu, mimi naitwa Kimi, niko na Rahul pamoja na Kevin.
Ndio.
Yes, na uko live hapa moja kwa moja kupitia The Bantu.
Nashukuru sana.
Kwa
Mko na Kevin na nani mwingine? Unaye hapo?
Rahul, yule kijana wako yule.
Rahul.
Rahul naye yupo. Rahul, habari bwana?
Salama kabisa mheshimiwa bana, za leo.
Mzuri tu. Na yule mtangazaji mwingine mrembo hayupo?
Aha, yule ndo huyu alifungua na wewe hapa kuongea naye muda si mrefu sana, anaitwa Kimi bana. Tulikuwa kwanza tuna faraja kwa sababu sisi tumeweka rekodi, unajua, kwenye ofisi yako ya Temeke na ofisi yako mpya hii Habari Maelezo, kwa sababu tulifanya interview ya mwisho na wewe kabla teuzi ile ya mama.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo tuko happy sana. Ofisi mpya vipi siku mbili tatu hizi?
Ofisi mpya bado sijaingia, nitaingia rasmi Ijumaa.
Okay. Okay, Ijumaa hii.
Ijumaa hii ndio nitaingia rasmi.
Sawa, kama utapata pia mwaliko wa kuja pamoja pale wakati ndo unaingia ofisini, tutafurahi Wabantu, kwa sababu leo tunasema tukupatie pongezi hii live hapa hapa kwenye kiti ambacho umekalia.
Inawezekana kama mna watu wenu Dodoma,
Yeah.
nitaingilia ofisi Dodoma. Hii ni kwa sababu ya taratibu za makabidhiano zilivyo na ratiba za viongozi ndio zimeisogeza mbele mpaka Ijumaa, lakini shughuli hiyo itafanyikia Dodoma.
Okay. Yeah. Okay. Yeah, okay. Basi sisi tuna furaha sana, lakini pia tunakupongeza sana kwa nafasi hii na teuzi ambayo umeipata.
Ndio.
Na kumbukumbu zangu zinaniambia wakati tunaongea na wewe ile siku, jinsi ambavyo ulikuwa unaweza kuitaja Temeke na kuifahamu vizuri ilinishangaza, kwa sababu ulikuwa na miezi mitatu tu. Nikasema huu uwezo mkubwa sana ambao uko nao, future ilikuwa iko bright, na hatimaye limedhihirika haya majuzi.
Nakushukuru sana kwa utabiri wako.
Kabisa kabisa. Haya, Kevin naye ana neno kidogo hapa.
Ndio.
Mkuu, mimi ni kupongeze sana kwanza kwa kuaminiwa na mama na kuibeba imani yake pia kwenye ofisi hizo mbili kubwa tu kwa ajili ya mahusiano na mawasiliano.
Ndio. Nashukuru sana.
Nimeona salamu zimekuwa ni nyingi, lakini zimeambatana na matarajio ya watu wengi. Mfano, jukwaa la wahariri lilikupa salamu, lakini kadhalika wakazungumza baadhi ya vitu pia kama sehemu ya vile ambavyo wanatamani uvifanyie kazi. Sijui kama ulivyoona, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na suala la mashirikiano ya serikali na vyombo vya habari, lakini bado pia walizungumza kuhusiana na uchumi kwenye vyombo vya habari, wakiamini kabisa ndicho ambacho kinasababisha wakati fulani hivi taarifa zinakuwa hazina ubora ule ambao ulitakiwa ziwe.
Ndio. Ndio.
Haya ni mzigo ama ni kazi kubwa kwako kiasi gani, ama tuwe na imani kubwa kiasi gani kwako kwenye kushughulikia haya?
Haya nitajibu vizuri baada ya kupata briefing au ripoti za awali pindi nitakapofika ofisini.
Aha, ndio. Okay.
Nikishapata ripoti za awali ndio nitaweza kuzungumza kwamba ni mzigo au si mzigo. Kama ni mzigo tunajaribu vipi kuutua, kwa sababu sijajua kila jambo limeshafanywa mpaka kufikia wapi.
Naam. Naam. Okay.
Kwa hiyo nitakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi baada ya kupewa ripoti zake, halafu tutaona tunakwendaje.
Ndio. Okay. Basi sisi tukupatie sana hongera. Labda kwa kuhitimisha tu, neno gani ambalo ungependa kuambia Watanzania, lakini hata sisi ambao ni wanatasnia wenzako?
Mimi ningependa kusema jambo moja tu, Watanzania tuwe wazalendo, tuipende nchi yetu.
Naam.
Mtu yote anapopewa kazi yote ya kufanya atangulize uzalendo mbele na tufanye kazi kwa juhudi na maarifa.
Naam. Basi sisi tunakushukuru sana mkuu, na tukutakie kila laheri. Karibu sana ST Bongo, karibu The Bantu.
Asante sana Kevin.
Amina.
The Bantu. The Bantu.